The Internal Security Minister was among several Yes proponents who made the incursion to Garissa to win support for the draft constitution. The group, composed of at least 3 ministers and more than 10 MPs, asked locals to be instrumental in bringing about change to the country and region as a whole, saying no proponents were misleading the country and going against the wishes of the majority.
Waangalie vile upepo unapeperuka katika taifa hili, na kama wanajua waangalie, wajue kwamba Kenya is ripe for the new constitution. The wind of change to have a new constitution, by the way, that one, there is no way you can resist it.
Kukuja kwa baraza kubwa kubwa kama hii kwa jua haitakusaidia. Ni lazima pia tarehe 4 mwezi wa 8 ujitokeshe.
The politicians said northern Kenya had long been a marginalized area and told locals that the draft would change all that if it was adopted.
Kuna wengine wetu tulikuwa tunagumika kwa sababu ya sehemu vipengele kadhaa, na lazima tuseme ukweli, ikiwemo representation. Lakini wakati tumeweka mizani, uzuri ambaye itakuweko kwa katiba ambaye tunataka na ile iko sasa, uzuri ndio iko nyingi.
Kama ni uchumi, tutakuwa na pesa yetu. Ile siku budget itasomwa, pesa yako itakuwa hapa kesho kutwa kwa ajili katiba imekupatia. 16 counties ya Northern Kenya tutakuwa na 40 billion.
In Nyanza, Labour Minister Dalmas Otieno declared the draft constitution a perfect document, telling locals to vote for it as it is.
Actually, the constitution is perfect. Let us not even cheat you that there are some parts that we can amend later. We have to leave it first. We have to practice it first. Then we will know the faults.
Katiba.
Yes.
In Laikipia, Gender Minister Esther Murugi led a team of legislators in asking locals to reject arguments presented by the No team as they were informed by selfish interests.
Hawa watu wengine wako no wanaongea maneno ya ardhi, wanaotegenya maneno ya ardhi, lakini hawaambii ni ile wa ardhi walinyakua kwetu.
The Yes campaign has gone up a notch higher as the referendum date draws closer. Muraya Kariuki, KTN Weekend Prime.